Yao. Nilivyopitia baadhi ya tafsiri, sikumbuki ni lini leo kupitia, lakini niliona kwamba wafasiri wamegawanyika. Kuna wanaosema kwamba aya hii, maana ile aya inasema wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Isije kaingia kwenye fikra yako hata kidogo kwamba waliouawa kwa ajili ya kuitetea dini au wameuawa hali ya kuwa ni watu wa kidini, watu wanaoipigania dini, hawa watu wakafa wakaenda akhera. Usidhanie kabisa kwamba hawa ni kama maiti wengine, bali hawa ni hai, ahyaun, wana uhai maalumu hao mbele ya Mola wao, wanaendelea kuruzukiwa. Farihina bima atahum min fadli, si ndivyo? Hali ya kuwa ni wenye kufurahi kile alichowapa Mungu, Si ndio hivyo? Farihin bima atahumullahu min fadli, si ndio hivyo? Hali ya kuwa ni wenye kufurahi kile ambacho amewapa Mungu katika fadhila zake. Lakini angalia hapa, wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, na wanafurahia wale ambao hawajakutana nao, wale ambao wamewaacha nyuma. Kuna ambao wametafsiri kwamba wanawafurahia wale ambao wamewaacha katika dunia, wakijenga hoja yao kutoka kwa Asudiyu alivyotafsiri aya hii katika tafsiri yake. Sudiyu huyu ni katika wanafunzi wa Abdullah bin Abbas, sahaba wa Mtume, na pia ni katika wanafunzi wa Anas bin Malik. Kwa hiyo ni katika tabiina. Maana kuna Sudiyul Kabir na Sudiyu Saghir. Huyu Sudiyul Kabir ndo ninayemkusudia. Yeye anasema alivyotafsiri kwamba wale waliotangulia mbele ya haki wakiwa ni wema, wanaonyeshwa amali, wanapewa daftari la amali, wanaonyeshwa amali za wale ambao waliowaacha, na pia wanaambiwa kwamba fulani huyu, fulani unayemjua wewe, siku kadhaa, saa kadhaa atakuja, utaungana naye. Basi wakiambiwa namna ile wanafurahi. Umefahamu? Inawafurahisha kwamba fulani anakufa. Sina tofauti ya watu wa akhera na huku. Wale wa kaburi wanafurahi wewe ukifa, maana mnaenda mnakutana. Kwa mujibu wa Qur'ani kuna kukutana. Lakini watu wa dunia huku ukiwa unakufa ni masikitiko makubwa, si ndivyo? Lakini wale kwa sababu wameshakutana na yale ya kheri wanafurahi. La pili kwa aya hii ni kwamba watu tunaoendelea kutembea juu ya ardhi hii, matendo yetu yanaonyeshwa kwa wale ambao waliotangulia mbele ya haki. Nimesoma kitabu kinaitwa Al-Mughni an Asfari, Al-Mughni an Hamli al-Asfari cha Zainul Iraqi. Kitabu hiki yeye kazi yake amezipitia zile hadithi zote zilizokuwepo kwenye Ihya Ulumuddin, na nimepata habari kwamba hadithi maelezo anayotaka kuyatoa yapo kwenye As-Silsilatu Sahiha pia ya Albani, ya Sheikh Albani rahmatullahi alayhi. Yeye anasema kuna hadithi ya Mtume Muhammad ndefu kabisa kwamba ahlur rahma min ibadillah. Ile hadithi inasema inna nafsa al-abdi idha qubidat talaqahum ahlur rahma min ibadillah, kwamba roho ya mja pindi inapotolewa wanaipokea ahlur rahma, watu wa rehma katika waja wa Mwenyezi Mungu. Hao ahlur rahma ni wa wapi? Kaburini.
Wanapokea roho ya mtu ambaye anayekufa hivi sasa, wanampokea. Fayakbiluna alayhi, wanamkabil, liyasaluhu, ili wamuulize. Fayaqulu ba'dhuhum li ba'dhin, kisha anasema baadhi kuambia baadhi nyingine kwamba huyu muacheni hata yastariha, mpaka apumzike. Fa innahu fi karbin, yeye yuko katika tabu kubwa. Thumma yakbiluna alayhi, kisha wanamkabil. Fayasalunahu, wanamuuliza yule aliyetoka huku duniani. Kumbe hapa tunapata kitu. Hawa watu waliokuwepo makaburini wanakutana, maana si mtu mmoja. Umeona hapo, fakbiluna ale, ni hadithi sahihi. Wanamkabili alafu wanamuuliza. Kama latoka kundi kuja kumpokea mtu ambaye anaingia kaburini, anayekuja akhera, yaonyesha basi pia kuna kushauriana huko eti Mara washauriana kwamba Hamidu anakuja, baba sio Hamidu wewe kwamba anakuja, kwa anashauriana wampokee, kuonyesha kuko ni maisha, si kama huku, lakini kuna kukutana kama huku, lakini si kukutana kama huku. Sisi tunaweza tukakutana kwa mambo hata yasiokuwa na maana. Kule huwezi kukutana kwa mambo yasiokuwa na maana. Halafu anamuuliza mafaala fulani, siku hizi fulani anafanya nini? Wama faalat fulana, na fulani siku hizi yule mwanamke anafanya nini? Hal tazawajat, kashaolewa? Hatuzawajat, kwamba kashaolewa yule. Mpaka maswali haya yanaulizwa. Tena ukiangalia atafkira ya Imamu Qurtubi, mtu anafikia kuuliza mpaka kwamba wale kuku wake bado wapo. Huku duniani una wakati wa kuuliza habari ya kuku wa mtu. Kule kwa nini unapata nafasi? Kwa sababu ni starehe, ni ahlur rahma min ibadillah. Huku uko busy unashughulishwa na yako, utauliza habari ya kuku wa mtu, ng'ombe wa mtu, ngamia wa mtu. Lakini wanakwenda wanauliza mpaka habari hizo, kuonyesha hawa ni ahlur rahma min ibadillah. Mimi kilichonifurahisha ni huku kupokewa. Sasa wakimpokea, lakini anasema yule aliyepokelewa sasa, ikiwa atamuuliza mtu ambaye alikufa kabla yake, kabla ya huyu sasa anayepokewa, kwamba fulani vipi, sasa huyu mbona aishakufa? Wale jamaa wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fa ummuhu hawiya, fa bi'sal ummu wa bi'sal murabbi, fa bi'sal ummu, fa bi'satil ummu wa bi'satil murabbiya. Wanamsikitikia kwamba huyu makazi yake motoni. Sasa hapa pia natusaidia kwamba ukiona bwana umekufa alafu hupokewi na hawa watu wa kheri, basi hakuna anayekupokea. Kila ukiangalia kwa wapi hawa wazee hawa, hakuna hata mmoja. Jua fa ummuka hawiya. Lakini fabisatil ummu wa fabisatil ummu wa bisatil murabbiya, makazi mabaya kabisa na ni mlezi mbaya kabisa moto huo wa Mwenyezi Mungu Subhana. Lakini sasa asema kisha wale watu wanaonyeshwa matendo ya watu, iko kwenye asilsilatu sahiha ya Albani, fayu'radhu alaihim faidha ra'au hasanan farihu wastabsharu, wakiona ni mwema huyo ambao ameonyeshwa katika dunia wanafurahi sana, mwisho wa kufurahi. Alafu wanaomba dua wale watu waliotangulia mbele ya haki. Mwaka jana hapa Sheikh alituambia katika hadhara hii kwamba waliokuwepo makaburini huwa wanaombea dua watu waliokuwepo Dunia walikuwepo walio hai. Nakumbuka alitoa shekhe, na mimi nimeiona hii katika hadithi sahihi, asema Allahumma Mola, Mwenyezi Mungu wewe umemtimizia, Mwenyezi Mungu umemtimizia bwana huyu neema yake, mdumishie neema yake. Na akiwa ni kinyume na hivyo, asema Allahumma raji' bi'abdika, mrejeshe mja wako katika kheri. Kwa hiyo kumbe watu waliokuwepo makaburini katika kuweka taukidi wanatuombea dua sisi tuliokuwa hai. Hayo yapo kwa asilsilatu sahiha na hiyo Almughni an hamli al-asfar, na pia tumerejea Majumuatul Fatawa ya Ibn Baz. Mwenyezi Mungu atudumishe katika kuombea dua sana wenzetu waliotangulia mbele ya haki, na asitusahaulishe kuwakumbuka wazee wetu kuombea dua mara kwa mara. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.